Aha, ile ni mambo yaliyoko katika wokovu. Amen. Barikiwe sana. Yalikuwa kwa wokovu kwa njia ya nini? Ya imani. Sasa ukitaka kueleza mtu anasema wokovu kwa njia ya imani. Wokovu ni nini? Ndipo unatiririka pale chini. Sasa pale unaweza ukaweka A, B, C, D, si ndio? Amen. Alafu sasa tunakuja jambo la tatu katika yale mambo makubwa. Wanaamini Mkristo anatakiwa kubatizwa, muumini anatakiwa kufanya nini? Kwa Mkristo wanaamini kwamba Mkristo anatakiwa kubatizwa kwa kuzamishwa ndani ya maji. Makanisa ya Agano Jipya walibatiza waamini kwa kuwazamisha ndani ya maji. Maana ya kuzamisha ni kudidimiza ndani ya maji kabisa. Kwa hivyo maana ya ubatizo ni kuzamisha. Wale waliozaliwa mara ya pili ndio waliobatizwa kwa Agano Jipya. Walibatizwa kwa kuzamishwa kwa sababu walikuwa wameokolewa. Hawakubatizwa ili wawe Wakristo. Walibatizwa kwa sababu wamekuwa Wakristo. Hawakubatizwa ili wazaliwe mara ya pili. Walizaliwa mara ya pili, ndio maana wakabatizwa. Si kama tunaelewa? Yule towashi kwenye Matendo 8 kuanzia pale mstari wa utasoma habari zake alipokutana na Filipo. Baada ya kueleweshwa na Filipo kuhusiana na chuo cha nabii Isaya, alipoelewa yule towashi akasema, maji si haya, ni nini kinizuie? Filipo akamwambia, ukiamini inawezekana. Alisemaje yule towashi? Naamini. Filipo na yule towashi wakashuka kwenye gari, alafu akambatiza. Amen. Kwa hivyo yule towashi hakubatizwa ili awe Mkristo, isipokuwa aliamini ndipo akabatizwa. Ndio maana akasema ukiamini, naye akasema naamini. Katika Marko 16:16 anasema aaminie na kufanya nini? Ataokoka. Sio kwamba neno lile Marko 16:16 pale iko kwa bahati mbaya. Anamaanisha kwamba anapaswa mtu aamini, alafu ndipo anafanya nini? Anabatizwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Katika Matendo ya Mitume 2 mstari wa 37, Petro baada ya kuhubiri, alipohubiri habari njema za Yesu Kristo, wale watu waliosikiliza lile neno wakamuuliza, tutendeje? Matendo ya Mitume 2:37 anasema walipochomwa mioyo yao wakamuuliza Petro, tutendeje? Akawaambia, fanyeni nini? Tubuni mka. Petro aliwaambia tubuni mka ili mpate nini? Ondoleo la dhambi, na ndipo mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Amen, amen. Walibatizwa kwa kuzamishwa kwa sababu walikuwa wameokolewa. Hawakubatizwa ili wawe Wakristo. Makanisa ya Agano Jipya yaliwabatiza waamini wapya kwa ushuhuda wa wokovu wao. Ushuhuda huu wa ubatizo ulikuwa mfano wa kifo, mazishi na ufufuo wa Yesu Kristo. Nasoma katika Warumi 6 mstari kuanzia ule wa 3. Unaweza ukaona hapo kwamba ulikuwa ni ushuhuda wa ubatizo, ulikuwa ni mfano wa kifo, yani kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Warumi 6 Nasema, hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni imani ya Wabaptisti, wanaamini katika ubatizo wa maji mengi. Wakati kanisa baada ya Kristo, baada ya mitume kufa, kulitokea ukimya wa kanisa kwa muda wa miaka 400, na baadaye ukatokea Ukristo huko Rumi. Na huko Rumi ulipotokea Ukristo, baadaye kukatokea upinzani wa imani iliyokuwa imeanzishwa huko Rumi ya kanisa la Rumi. Kulipotokea upinzani huo, nafikiri wengi tunamfahamu Martin Luther, ndio Mprotestant wa kwanza. Kwa nini inaitwa Protestant? Kwa sababu alipinga mafundisho yaliyokuwa Rumi. Lakini pia kulitokea upinzani au Protestant maeneo mengine na watu wengine. Na nimeeleza kwamba Wabaptisti walianzia Uingereza, wakaenda Uholanzi, wakarudi Uingereza, wakaenda Marekani. Sababu yao kubwa, yani baada ya Martin Luther kuondoka Roma na kuanzisha imani ambayo ni Lutheran mpaka leo inaendelea, lakini kuna mambo yaliendelea yanayofanana na yale yaliyokuwa Rumi na mengine yalifanyika marekebisho. Kwa kulikuwa na vuguvugu la watu kuendelea kusoma Biblia. Amina. Kanisa la Uingereza lilianzishwa kwamba liwe kanisa moja, kusiwe uhuru wa makanisa mengine. Walipotoka Rumi kujianzishia kanisa wao kama wao pale Uingereza, kusiwe na kanisa lingine, kusiwe na uhuru wa kanisa. Lakini kuna theory au kuna mitazamo ya Wabaptisti walianzia wapi? Mtazamo wa kwanza ndio huo nimeueleza. Kwanza walianza makundi madogo madogo, yani Bible study. Ndio maana leo kila mahali ukienda, kama ukikuta kanisa limeondoa Sunday school au Bible study, unaweza ukaanza kuona picha ya Baptist inafanya nini? Inapotea. Lakini asili yao ni kujadili juu ya neno la Mungu. Sasa wale walipokuwa wanajadili, waligundua kwamba ubatizo ni kwa maji mengi. Na hapa Uingereza tumeambiwa hakuna uhuru wa kuabudu. Kila mtu awe ni Muanglican, kila mtu awe kwenye kanisa la England, yani la Kianglikana. Walichokifanya wao wakajianzishia hilo kundi la kubatiza watu tena. Wao walipinga kubatiza watoto, kubatiza mtu ili aingie kwenye dini. Wanambatiza aliye amini, wanambatiza aliyetubu nini? Dhambi. Kwa hiyo sio mtu ili ajiunge. Sio, mmeshika hizo pointi nzuri? Kwa sababu kuna watu wamesema nibatizwe ili niwe. Ubatizwi ili uwe Mkristo. Unabatizwa kwa kuheshimu, yani kwa kutii kifo cha Yesu Wanaamini ubatizo hauokoi, isipokuwa ni ishara ya mwamini kuwa ameamini. Tuko pamoja kanisa la Mungu? Haleluya. Kwa hiyo kitendo kile kanisa limetangaza, kanisa la Anglican kanisa la Uingereza limetangaza kuwa hakuna dhehebu lingine linatakiwa kuanzishwa wapi? Uingereza. Na wao wanataka wawe wanabatiza maji mengi. Kilichofanyika ni kwamba hao walionekana wapinzani. Katika historia ya Wabaptisti kukimbilia Uholanzi sio kitu rahisi. Walikuwa wanauawa na waliuawa watu wengi sana kwa sababu tu wanabatiza tena, na serikali ilijua hivyo, na kwa hivyo wale wote waliokuwa wanafanya hivyo walitakiwa kuuawa. Na mtu ambaye anabadili dini kutoka kubatizwa maji machache, kubatizwa, alibatizwa mtoto na anasikiwa tena amebatizwa, alitakiwa kuuawa. Kwa hiyo walikimbia, wakakimbilia wapi? Uholanzi mwaka 1600. Na mtu mmoja anaitwa John Smith, ndio kwenye hii theory ya kwanza ndiye mwanzilishi wa kanisa la Baptist, John Smith, kuanzia mwaka 1607 mpaka 1611. Amina. Kwa hiyo huko kulizaliwa kanisa Uholanzi. Kwa nini? Serikali ya Uholanzi iliweka uhuru wa kuabudu. Kwa hiyo wakawa huru kule kuendelea na imani yao ya kubatiza maji mengi na kuendelea na Bible study, kujadili juu ya neno la Mungu. Baadaye wakaona mambo yamebadilika Uingereza, wakarudi, lakini bado waligundua kuna shida ya mateso, ndipo wakatoka wakaenda Marekani. Marekani ndiko kanisa kubwa sana la Kibaptisti lipo, na hata madhehebu mengi yanatoa ushuhuda kwamba tumesaidiwa na makanisa ya Marekani kujenga makanisa yao, kusapoti vyuo, sapoti elimu, sapoti huduma mbalimbali. Kanisa limefanya hiyo kazi likitokea Marekani, lakini ndipo hata hapa Afrika tunaendelea. Kama nilivyosema, kanisa hapa Tanzania limeanza mwaka 1957, lakini kikao kikaliwa mwaka 1956 pale Dar es Salaam kama nilivyosema, wakagawana, lakini hasa kwanza mwaka 1957 na mwaka 1971 ndipo kulipoundwa jumuiya kwa mara ya kwanza. Amen. Na nimewatajia viongozi waliokuwa wameanza kwa awamu ile ya kwanza mpaka awamu ya 11. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo historia yao ya kuanza ilitokana na makundi madogo madogo ya kusoma Biblia na kuanza kuyatendea kazi yale waliojifunza, ikiwemo na kukataa ubatizo wa watoto, ubatizo wa maji mengi na hata mengine mengi ambayo pia Martin Luther alikuwa ameyakataa. Huko kulikuwa na maji tele na watu wakamwendea wakabatizwa, maana Yohana alikuwa hajatiwa gerezani. Basi palitokea, okay, ni hapo kwamba kwa sababu huko kulikuwa na nini? Aha, ngoja nirudie tena. Akashinda huko pamoja nao wanafunzi wale, akabatiza. Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainon karibu na Salimu, kwa sababu huko kulikuwa na maji tele na watu wakamwendea. Yaani watu walimwendea kufuata ubatizo. Amen. Kwenye maji tele. Unajua yaliondoka lini maji tele? Kama nilivyosema, Yesu alipotoka na wanafunzi wake mitume walipokufa, Kanisa lilikuwa kama limekufa, likaanza Rumi huko mwaka wa 400 baadaye. Na huko lilipoanza ndipo kukaanza taratibu zao. Hata kubatiza maji machache yalianza tu huko Rumi, hayakuwepo. Kubatiza tutoto ilianza tu huko Rumi, lakini haikuwepo kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo Baptisti ilikuwa na mambo haya inapinga na ikawa hivyo. Jambo la nne, hili lilikuwa ni swala la wanaamini watu wanatakiwa kubatizwa maji tele. Unajua leo kuna imani, kuna watu hawaamini. Asa kuokoka ni kumwamini Yesu, hawana mkazo kwenye nini? Ubatizo. Ukikaza ubatizo anasema hiyo ni dini. It's okay. Ni neno la Mungu. Nilikuwa najaribu kuelekeza hapa. Katika ile Mathayo 3:17 utaenda kusoma pale, utagundua Yohana alitaka mkataze nani? Yesu kubatizwa. Yesu alimwambiaje? Kubali hivi leo, kwa maana ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana ya kwamba unaweza ukawa umemwamini Yesu Kristo, lakini umefeli kufuata yale aliyoyasema nani? Yesu Kristo. Na tumesema sifa ya imani ya Ubaptisti, wanaamini Yesu ni nani? Na Bwana kwa kawaida, kama nilivyosema, kwa Kiingereza wanaitwa master. Master au Lord. Master, wale wanaomfuata master wanafanya kile anachofanya master wao, si ndio? Kwa hiyo kama wewe utapinga kitu ambacho master wako au bwana wako anataka ufanye, sijui kama wewe utakuwa unamfuata nani sasa. Na mimi hapo tutakuwa tumeelewana. Jambo la tatu, jambo la nne, unaleta wajibu kwa kila mshirika. Lengo moja la Agano Jipya lilikuwa kwa washiriki wote kuwa Wakristo waaminifu. Ni wale tu waliozaliwa mara ya pili, walioweza kuwa washiriki wa kanisa na waliokubali kufuata njia ya ubatizo, washirika wa kundi la kiroho wote waliokuwa sawa mbele za Mungu walikubali kuwa washiriki wa hiari yao wenyewe. Walikuwa na uhuru katika Kristo, walikubali wajibu wao pale kanisani, pale pia waliendelea kutafuta mapenzi ya Mungu katika maisha yao. Kadri walivyoendelea, washiriki wanao wajibu kila mmoja kwa mwingine. Ndivyo Wabaptisti wanaamini. Wana neno moja wanaita ukuhani wa mwamini, na hiyo inajikita kwenye Petro wa kwanza 2 mstari wa 9, kwamba sisi tu ukuhani wa kifalme, watu wa milki ya Mungu. Haleluya. Tumepewa kutangaza fadhili za Mungu. Amen. Wanaamini ukuhani wa mwamini. Wanaamini kila mtu anatumiwa na Mungu na ana kitu tofauti ambacho Mungu anaweza akamtumia kwa ajili ya kufaidia ufalme wa Mungu, kwa ajili ya kuwajenga watu wengine. Petro wa kwanza 2:9. Tasoma mpaka mstari nafikiri wa 11 pale. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na huu wajibu ambao unaongelewa hauji mpaka yule ambaye ameingia hapo kanisani amepata wokovu kwa njia ya imani. Sawa? Amepata wokovu kwa njia nini? Na wokovu tumesema ni nini? Jambo la kwanza, narudisha tena kule nyuma.
Kuzaliwa mara ya pili.
Amezaliwa mara ya pili. Jambo la pili,
Kutoka katika dhambi.
ametoka Kuna watu hawajazaliwa mara ya pili kwa sababu walibatizwa ili waweze kuwa washiriki. Hawakubatizwa ili kwamba wameamini kwamba wametubu dhambi. Sio kama mnanielewa? Yaani hawa waliruka vigezo. So utaona kanisa la Baptist liko na misingi mizuri mizuri sana, ungelipigia makofi. Sasa jambo gani? Hajasafishwa dhambi, yani bado ana matakataka. Alafu unamchagua na anakuwa shemasi, unamchagua anakuwa mhazina, unamchagua anakuwa mwinjilisti. Anahubiri kukusanyika. Yeye ameingia, hamfahamu Yesu kama ni Bwana, alafu pili hajapata wokovu kwa njia ya nini? Ina maana wokovu, ina maana hajazaliwa mara pili, hajatubu, hajatoka utumwani, si ndio? Yaani yuko kule mtumwa. Hata wale Wanaisraeli walipoambiwa waimbe nyimbo, walipokamatwa, walipofungwa utumwani, wanawadhihaki, wanasema hebu tuimbieni nyimbo, tunasikia nyie Waisraeli ni waimbaji wazuri wa nyimbo, wanataka kuwadhihaki. Unajua waligoma Waisraeli, wanasema tutaimbaje nyimbo utumwani? Tuimbe nyimbo tukiwa utumwani. Nyimbo wanaimba watu walio huru. Haleluya! Hata vijana mkiwa huru, mmetoka utumwani, tutasikia nyimbo zenu zina upako, nyimbo zenu zina neema fulani ya kumvuta mwenye dhambi aweze kutubu, kwa sababu ninyi tayari mmeshatoka huko. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huu ushirika wa uhuru wa mwamini, huru, huyu mtu anaitwa huru, yani kama anavyosema kuhani wa mwamini kwenye ile Petro wa kwanza 2:9, ukuhani wa mtu akimwamini tu Yesu Kristo anakuwa kuhani. Pazia la hekalu lilipasuka siku Yesu amekufa. Ndio maana tumesema Wabaptisti imani yao wanaamini Biblia katika Agano, wanaamini Biblia yote ni kitabu cha Mungu, lakini misingi yao na mkazo wao uko katika Agano Jipya. Kwa sababu kule Agano la Kale namna ya tafsiri ya muamini ilikuwa tofauti na tafsiri ya Agano Jipya. Namna ya kuhani na majukumu yake ilikuwa tofauti na Agano Jipya. Namna ya kusogea mahali pa ibada, kutoa, kujiungamanisha na Mungu, kutubu dhambi zako, alipaswa lete mnyama ili achinjwe. Anayechinja ni kuhani, na mtu anasubiria maombi ya kuhani. Lakini baada ya kifo cha Yesu, alipotundikwa pale msalabani, pazia la hekalu kule mahali ambapo alikuwa anakaa kuhani, hakuruhusiwa mtu mwingine. Kule patakatifu pa patakatifu ambapo hakusogelea mtu wa kawaida. Sasa ile pazia kupasuka ilikuwa ni fursa kwamba Yesu Kristo amekufa. Sasa kila mtu anaweza kupaendea pale patakatifu pa patakatifu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, anao kuhani. That's the meaning. Hiyo ndio maana sisi ni uzao wa kifalme, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu. Tunaenda Israeli kutalii, kuona vile Mungu alivyojifunua kwa taifa lake, lakini hatuendi kumpata Yesu kule. Yesu tunaye, ujazo wa Roho Mtakatifu tunao pale pale tulipo. Kule tunaenda kutalii tu, kwa ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Basi unaweza kukuta na nguvu za Roho Mtakatifu zikaongezeka, lakini sio kwamba you are going to be filled the first time there. Hapana, naenda kuona tu Mungu alivyojitukuza.
Wewe uliyemwamini Yesu Kristo ni taifa takatifu la Mungu. Na kama wewe umezaliwa mara pili, wewe umetubu dhambi, wewe umetoka kwenye vifungo vya kale, vifungo vya dhambi, namna zote umekuwa huru, umefunguliwa. Wewe ni sio mtu wa kawaida mpendwa. Haleluya. Unajua, sikiliza kidogo. Kuna dhana nyingi sana watu wanahangaika leo katika imani, wanatafuta namna ya kuweza kupata neema ya Mungu na kupata upako wa kimungu. Wanawekeza kwenye kanisa, wanawekeza nguvu zote mahali pa kanisa. Sio vibaya, lakini nataka kukushtua kidogo akili yako. Na pia wanawekeza sana kwa aina ya mtumishi mmoja au kikundi fulani cha watumishi. Wanaweza kuamini kupata neema fulani. It's okay, si vibaya, kwa sababu Mungu anawatumia watu. I tell you. Kuna watu wana neema mbalimbali na mafuta mbalimbali, na kuna watumishi wana upako tofauti. Lakini nataka nikwambie kitu kipya. Neema kubwa ambayo mtu anaweza kupata ni kuwa na Yesu moyoni mwake, ni kumwamini Yesu kama Bwana. Yeye ni mfalme wake, yeye ni Lord kwa namna ile ya Lord, yeye ni master. Amemchukua Yesu na picha yake na sura yake akaivaa moyoni mwake, na amepata, amemwamini, amemfuata kwa imani, kwa matendo, ametubu dhambi zake, ameacha mambo mabaya, amemfuata Yesu. Ni kana kwamba ameuza vyote, ameamua kumfuata Yesu, anamtumikia, anafuata nyayo za utumishi wa Yesu, amejitoa kwake na kuambia hatapoteza kitu huyu mtu, atakuwa na neema tele, hatamhitaji mtu ili amsaidie, ila atamhitaji Yesu ili amsaidie. Kuna vitu vitabadilika, nakwambia. Hata sio kwamba uwe na elimu kubwa, sisemi usisome, soma, lakini juu ya neema ninayokwambia, kile kitendo cha kumfuata Yesu, kumwamini na kukaa ndani yake na kumtii, kufuata mambo yake, hata ndoa. Najua watu leo tunashinda kwa mitume na manabii, bado nasema si vibaya, lakini wakati mwingine unahitaji kumfuata Yesu. Anasema nini kuhusu ndoa? Utakuta utapata amani, utakuta utapata neema. Tunapoongelea juu ya ushirika wa kanisa, watu ambao tuko nao hawana ushirika na Kristo, ila wana ushirika na makanisa. Original, Kristo original watakuwa washirika kama watakuwa wametubu dhambi zao, wamezaliwa mara ya pili, wamefunguliwa katika vifungo vyao. Hawa watu wakija kanisani wameamini, kwa sababu wako kanisani kwa sababu wameamini, wako kanisani kwa sababu wametubu dhambi zao, watakuwa ni waumini wazuri sana, na mchungaji hutasumbuka. Ndio swala la kusisitiza kuomba, utasumbukaje? Yuko roho kule ndani anawatesa, analia Aba. Haleluya! Anawatesa, wanataka uwepo wa Bwana. Wewe unawaambia tufunge siku moja, wanasema mchungaji, zingekuwa siku mbili. Unawaambia siku mbili, wanasema mchungaji, zingekuwa siku tatu.
Itakuwa ni wewe. Kama hujamwamini Yesu Kristo, uliingia kanisani kwa wazazi pengine, au ulijiunga na kwaya tu. Jiunga na kwaya tu. Sasa kwaya wanaimba vizuri ha? Alafu ni uliingia, walitangaza safari na mimi nilitaka kusafiri nao, basi nimeishia huko. Kama ulikuwa hujamwamini Yesu Kristo, pengine ubatizo ulibatizwa, lakini ulisukumwa kwa sababu ulipaswa ununuliwe nguo mpya wakati huo. Lakini for sure Kristo hakuingia ndani yako. Naweza ukanyosha mkono wako pale ulipo. Unapotoka hapa, uwe umeisha zaliwa upya, uwe umetoka umezaliwa mara ya pili. Naweza ukanyosha mkono wako pale ulipo, ili usije kuwa mzigo kwa kanisa. Kwa sababu watu wasiozaliwa mara ya pili watasikia kanisa, yani Jumapili, yani mimi hapa sijui kwa nini nakaza sana hapa, lakini Roho wa Mungu ananisisitiza sana. Tunapokuwa na waumini misukule, tunapokuwa na waumini fake, tunapokuwa na waumini robot, unajua mateso yako, hata kama kwenye kwaya ni mateso, atafika mara moja, mara nyingine atashinda, mara nyingine alafu mwenyekiti asipomtafuta, ni kwaya gani hiyo ya watu wanaoenda mbinguni sasa? Mimi sijaonekana, hamna hata mtu aliyenipigia simu. Unajua, ndio maana yule mzee yule anaitwa nani yule, anasema nilikufuata, Magembe yule. Nafikiri aligundua wale original wakoje na wale fake wakoje. Sasa yule alitembea na hii imani. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Alitembea na hii imani kwamba mtu aliyeamini yukoje.
Niulize, nimeelewa lakini sio kwa 100%. Tunaamini kwenye ubatizo wa maji mengi sisi wa Baptisti, na tunaamini kukata shauri kwa maana ya kuokoka. Anayeokoka anahitaji kubatizwa maji mengi, na Biblia ndivyo inavyosema.
Na
Kuna Wabaptisti wenzetu walibatizwa kwa maji kidogo kwa madhehebu mengine ya awali, na wakaja Baptisti wakaweka msimamo, wameokoka na wanapiga maombi kweli madhabahuni, na tumewapa uongozi, na wengine pengine wana nafasi kubwa sana kwenye nafasi zao. Swali langu la msingi sasa, je, mbinguni wanaenda au hawaendi?
Swali la kwanza,
Hilo ni swali la kwanza. Na je, kama kanisa la Baptist tuwafanye nini? Tafsiri yake mwalimu utanisaidia kwamba anayebatizwa maji kidogo, ule ubatizo ni sawa wakati Biblia isemi? Na kama ni sawa, wenzetu wameukuta wapi? Asante.
hajamwamini Yesu. Mtu tauliza, mbona wamemwamini Yesu? Tumesema hivi, kumwamini Yesu kama Bwana, si ndio? Sasa unaposema Yesu ni Bwana, He is Lord, He is Master, maana yake yule anayeamini yuko tayari kufuata mambo ya Bwana wake. Nimesema hata Sara anaonekana alikuwa ni bora. Kwa nini? Kwa sababu alimuita Ibrahim Bwana. Yaani akimaanisha sio ile Bwana ya kawaida. Bwana, unajua huu Bwana wangu, Bwana ina maana ya uko tayari kumfuata. Lord. Sasa huwezi ukawa unakataa kitu ambacho Bwana Sema unibatize. Yohana akasema siwezi kukubatiza kwa sababu sistahili kulegeza gidamu hata za viatu vyako. Yesu akasema kubali hivi sasa. Kwa nini? Kwa nini? Kwa maana ndivyo itupasavyo kutimiza haki yote. Sasa unaposikia haki yote, ina maana mtu ambaye hatimizi haki yote na kwa kiburi tu, eti kwa sababu ya watu fulani, marehemu fulani ambao walisema usibatizwe, na yeye amefuata hivyo hivyo. Hapana. Wewe unamwacha Yesu unafuata watu. Unajua watu ndio waliosema tusibatizwe. Unafahamu ni nani? Ni Mfalme Konstantini. Na tena yeye Mfalme Konstantini alikuwa ni mfalme kwenye taifa la Rumi. Wakati huo Ukristo umeinuka huko. Walikuwepo chini, lakini hasa wakati wa ufalme wa utawala wa Mfalme Konstantini ndipo Wakristo walipokubaliwa. Mfalme Konstantini tuseme ndiye aliyeutangaza Ukristo kwamba ni Ukristo ni dhehebu liweze kustawi. Alikuwa ni mtu mzuri tu, isipokuwa alipoamini wakasema, he, mfalme tumpeleke mtoni. Wakati ndani ana mabirika mazuri ya dhahabu, tuwe kama tumeenda mtoni tuweze kufanya tu ishara. Wakanyunyizia, wakachukua maji kwenye birika, wakamwambia mfalme, tutakubatizia hapa hapa. Wakambatizia pale pale. Ubatizo unaitwa kusprinkle, sprinkling. Mtu wanamnyunyizia hivi, wakamnyunyizia, wakamwambia mfalme, umebatizwa. Kwa mfalme sasa yeye ni mambo ya kiroho ni mchanga. Wakati ule alikuwa na moto, wangemwambia twende mtoni, angeenda. Na Mungu anasema anawapenda wanyenyekevu, wenye kiburi atawashusha. Amen. Kwa hiyo mtu anayemwamini Yesu Kristo hawezi kuogopa maji, kwenda kushuka mtoni kwenye maji, hawezi kuogopa. Sasa mfalme sio kwamba alikataa, wao tu wale wa, unajua si wachungaji, sijui ukiona mtu labda ana kacheo unaweza ukabadilisha utaratibu hapo hapo. Kwa hiyo ndicho kilichotokea, ulianzia pale na baadaye ukaainishwa kama wawe wananyunyiziwa, lakini haikuwa hivyo tangu mwanzo. Amen. Si swali lake la pili, la kwanza wataingia mbinguni, la pili ulianzia wapi? La tatu, wako makanisani tumewapa vyeo. Yaani mchungaji aliyewapa vyeo ndio amefeli, kwa sababu vyeo hampeani wenyewe. Na ndio maana mnapochagua kutakuwa na usimamizi wa wachungaji. Amina. Ndio kuna kanda, naambia mna kanda, na kule kwenye kanda kuna viongozi, lakini pia wanakuwepo wachungaji wa jimbo. Huyu amebatizwa. Hata makanisani kwetu hauwezi ukamchagua mtu hajabatizwa, lazima abatizwa, au kama amebatizwa mahali pengine ana ushuhuda. Kama amebatizwa maji mengi kwenye madhehebu mengine ana ushuhuda, huyo ni muumini tu. Amen. Si kama nimejibu sawa kwako, maana kwako, si kama kwako nimejibu sawa. Amen.
Mwalimu,
Lakini hayo ndio majibu yangu pande hizo tatu.
tulikuwa hatuna Biblia lakini tunazungumza habari za ubatizo. Nikasema nyinyi wa CCT wenzangu, hayo maji ya kwenye kikombe mnayakuta wapi kubatizia watu? Kwenye jagi hivi kuwamimilizia watu hivi, alafu mnabatiza mpaka tutoto. Wakasema wewe ulishapitwa na wakati.
Ndio hayo majibu ya Biblia inapitwaje na wakati?
Walisema wewe umepitwa na wakati kwa sababu ubatizo sio wa maji mengi tu. Ubatizo, kuna ubatizo wa moto, ubatizo wa nini. Wakazungumza pale, wana majibu fulani hivi ya kukwaza. Nikapambana nao hivyo hivyo. Nikijaribu kuingia kwenye maandiko, sasa unashikilia tu kifungu kimoja tu, Wanamsema nini? Kwa kuwa walikuwa wanne, mimi nilikuwa peke yangu, nilisema nitakuja tena. Sasa mwalimu, walio wa kwetu ambao walikuwa wana madhehebu mengine ya awali wachukue hatua ya kubatizwa haraka. Umesikia hapa? Usipobatizwa mbinguni ya ukanyagi pale, hata kama umefanya juhudi yoyote. Sasa si bora tu batizwe ieleweke. Kwa hiyo mwalimu, nitakuona unisaidie majibu mengine. Haya majibu nimeyapata, lakini majibu mengine.
Ngoja kidogo. Sikiliza kidogo. Wanasema hivi, huwezi historia. Omba tulie kidogo. Na nataka mwenye nyumba usikilize vizuri kidogo. Tulia kidogo. Historia ya kanisa lenyewe, yaani pale ulichopona ni kukuua. Wabaptisti historia yao wakati wa kutoka kule Uingereza, wao walitaka uhuru wa kuabudu. Kwa nini? Kwa sababu walitaka Biblia ndio iwe katiba yao na mwongozo utakaoweza kuongoza. Lakini wakati huo yule kiongozi wa taifa ambaye alitaka kuiunganisha dini na taifa, wafuate dini yao ya Kiingereza, kusiwe na namna nyingine. Nimesema kule Martin Luther alifanya mabadiliko mengi mazuri, lakini aliharibu kuhama na mafundisho ya kubatiza watoto, ya kubatiza maji machache. Yaani hapo shida ilikuwa hapo. Lakini Uingereza iliharibu kwa kuhama na mafundisho. Wamepinga mafundisho mengi ya kule Roma, lakini walihama na wenyewe na mabatizo ya maji machache na watoto. Kwa hiyo hawa wa makundi ya kujisomea Biblia walianza kubatiza watu. Kama ulinisikiliza toka mwanzo, walikuwa wanabatiza mtu kama alibatizwa maji machache, wanabatiza tena. Ndio wakafahamika hata bila mtu kuwabatiza jina. Wao watu wengine walikuwa wanasema, si wale wanaobatiza tena, mmewaona wapi? Walikufa watu wengi. Ndio maana nimesema wewe ulipona tu kufa na hao watu wanne, lakini sio kitu rahisi ambacho dini kimkaa mtu kuweza kueleweka kwa urahisi. Baptist asili yake ni kufuata neno, sio maneno. Sasa hayo mambo mengine ni kazi sana. Alafu kitu cha pili, Baptist wanaamini mafundisho ya Agano Jipya. Kama umefuata pale. Sasa ubatizo wa moto si ubatizo wa nini? Kule Agano la Kale kulikuwa na batizo, utafuata kuna batizo za tohara, zilikuwa ni batizo. Si mtaelewa pale tulisema Wabaptisti wanaamini Agano. Sasa ukianza kule utagombana na watu bure. Na wanaamini ubwana wa Yesu, si ndio? Amen, amen. Wokovu kwa njia ya nini? Haleluya. Ambapo nasema mtu akiingia kanisani hajatubu, hajafunguliwa vifungo vya kale, hajazaliwa mara ya pili, ameingia amebatizwa, jiunge na kanisa, atakuwa mzigo kwa nani? Na kuna yale majina mengine yanasema ni msu, na pia ni robot ndani ya kanisa. Na leo hii tuna misukule wengi ndani ya kanisa, hawajaokoka, hawajazaliwa mara ya pili. Ukiwaambia kutoa michango, ukiwaambia yaani utafikiri tumbwa koko tu. Hatufahamu mambo ya Mungu chochote, heshima hatuna. Na hata hili fundisho la ukuhani wa mwamini akifundishwa mpagani, unakuta anapiga mchungaji, na mimi ni kuhani wewe.
Shida hujaokoka bado, hujajua. Haleluya. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu lazima kubatizwa kwa sababu tunamfuata Yesu. Na hata ungewaambia tu Yesu kwani alibatizwa maji gani? Na yeye alisemaje? Na wanafunzi walikuwa wanafanya nini? Walikuwa wanabatiza maji mengi. Na Yesu alisema fanya hivi kwa kutimiza haki. Na pia aliposema basi enendeni ulimwenguni, katika Marko 10, Mathayo 20 na ngapi ile?
19 19 28
29, sio 29. 28 19.
28 19.
28 16. Basi enendeni mkafanye nini? Mkawabatize kwa jina la nani? Sasa kuwabatiza, amen. Ubatizo ni neno linalotokana na neno la Kigiriki. Kwa Kigiriki linaitwa baptizo. Baptizo maana yake kuzamisha kwenye maji. Lakini pia limetoholewa kwa lugha ya Kiingereza wanaita baptize. Baptize likiwa na maana ile ile ya immerse, maana yake zamisha. Limetoholewa kwa lugha ya Kiswahili kubatiza. Ni ile ile kutoka kwenye original yake, ni kufanya mtu kuzamisha. Sio mtu anasema mimi